Anga.
Ha, Dokta,
Rudisha hapo. Zote zihesabu, zihesabu zote.
dokta,
Zote zote zihesabu. Zihesabu na za Tanzania hizo.
Na za Tanzania.
Tanzania zitakuwa kidogo kwa sababu huku sio nchi yake.
Dokta, hii inawezekanaje?
Na mengine mengi. Yote haya kwa sababu uliyeomba ni nauli tu. Inatosha, inatosha.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine sasa. Nadhani tumesikia makubwa zaidi ambayo mlikuwa mnaniuliza. Sasa nimekuja tuzungumze na dokta kabisa. Dokta Kalika,
Naam.
nadhani juzi tulikuwa pamoja, lakini leo nimerudi kwa sababu kuna makubwa na mazito nimeyasikia.
Kabisa. Ndio.
Bana, tunahitaji kutazama na kujionea kwa sababu wanakuangalia watazamaji.
Sawa kabisa.
Ya, tumesikia kwamba una pete zina nguvu za ajabu.
Kabisa, bila shaka. Bila shaka. Pete zangu ninazo pete aina nyingi na zote zina nguvu ya ajabu.
Basi mimi natamani kuona kitu kimoja. Kwa mfano, nataka kwenda labda Tanzania, kutoka Kenya kwenda Tanzania. Nauli sina. Natamani labda pete zinisaidie au nione nguvu ya kunifikisha Tanzania, nafanyaje?
Inaweza ikafanya makubwa na zaidi ya hayo. Kwa mfano, hebu nipe hili begi hapa.
Ile?
Hili begi liko hivi, nadhani unaangalia hakuna kitu chochote ndani.
Yeah, halina kitu chochote.
Sasa nipe noti mbili. Nipe ya Tanzania moja na ya Kenya moja, utakuwa nazo?
Ah, yani kama umeniotea. Unajua hapa nina 10,000 na 1,000 ya Kenya.
Basi nipe hiyo.
Hizi hapa.
Zifunge laba bendi. Kila moja ifunge laba bendi.
Sasa zitachanika mzee wangu.
Wewe weka tu hivi laba bendi. Ziunganishe, ziunganishe.
Niunganishe? Haya. Haya. Hizi hapa.
Funga na nyingine laba bendi.
Ah, ni maajabu. Noti mbili.
Kuna shida.
Haya. Hii hapa mzee wangu.
Iweke, ipake mate kidogo. Hiyo hapo juu na hapo chini. Hiyo nageuza na hiyo. Iweke hapo. Nadhani umeziona hapo ziko mbili. Naweza nikafanya maombi kwa kutumia pete hizi. Nikazibusu. Nikazielekeza hapa. Kwa jina la Mzimu Mkuu na mizimu mingine ya huruma, sikilizeni nitakayoyasema. Yakafanyike yale tutakayoyaomba hapa. Amen. Tufunge pamoja. Funga. Haya. Asante sana. Sasa naweza nikaamua kutumia pete hizi, au kwa sababu nina pete aina nyingi na unaona zingine hizi hapa zimejaa. Zipo aina nyingi, lakini kila moja imetengenezwa, imekuwa pete. Ukiiona utaiona ya kawaida, lakini ina nguvu za ajabu. Kwa jina la Mzimu Mkuu na mizimu mingine ya huruma, na kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwanza ninamleta ndege wangu wa ajabu aje hapa asikilize maombi yetu tukiyafanya hayo kwenye nguvu ya pete.
Ehe.
Haraka popote ulipo, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, ndege wa miujiza, ndege. Asante, asante. Huyo hapo umemuona amefika.
Eh bwana. Ah.
Kazi yako wewe hapa si kufanya kazi, ni kusikiliza maombi tutakayoyasema, na wewe utakuwa shahidi.
Katika jina la Mzimu Mkuu na mizimu mingine ya huruma, na kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa jina hilo tunaomba ndugu huyu, kilichomleta yeye hapa, ana shida ya kwenda Tanzania na nauli hana, anachoomba asaidiwe. Shika huo mti, shika huo mkono hapo. Anachoomba asaidiwe. Wewe tupishe kwanza, tufanye kazi. Asante kwa sababu maombi yetu umeyasikia, na sisi tunataka yaende yakatekelezwe yale yaliyoombwa. Amen. Shika na mkono huu hapa. Tunataka majibu, tunataka majibu, tunataka majibu. Ndugu huyu kinachomsumbua ni nauli tu ya kwenda nchi nyingine. Tunaomba kile aliloomba likaende kama alivyoomba, sawa sawa na hitaji lake. Tunakwenda kufungua.
Koni achi.
Umenielewa?
Nimekuelewa mzee wangu.
Umenielewa?
Nimeelewa hapa, siamini kama nitaona.
Twende tukafungue kama lilivyo hitaji lake. Sema amen.
Amen.
Huu shika hapo. Huu wa hapa ndo unaachia. Huu baki hivi hivi.
Sawa.
Mimi naachia hivi na wewe achia huo. Shika zipo. Fungua. Mimi nafungua hivi na wewe ufungue hiyo. Asante. Twende sasa tukafungue. Amen ya Rabbil Alamin. Amen. Kwanza fungua, kuangusha hapo kwanza, panga. Rudisha hapo.
Dokta.
Zote zihesabu, zihesabu zote.
Dokta.
Zote, zote zihesabu. Zihesabu na za Tanzania hizo.
Na za Tanzania.
Tanzania zitakuwa kidogo kwa sababu huku sio nchi yake.
Dokta, hii inawezekanaje?
Na mengine mengi. Yote haya kwa sababu uliyeomba ni nauli tu. Inatosha, inatosha, inatosha. Hizi tunarudisha huku.
Dokta, inawezekanaje hii?
Wewe nilikwambia utaangalia, utaona kwa macho. Haya, turudishe hii. Bado na hii hapa. Na mengine mengi, wote wenye hitaji, wana wenye matatizo mengine mengi tofauti na hayo. Ninasema mkitaka kunipata nina namba mbili, nina namba za Voda na namba ya Tigo. Namba ya Voda ni alama ya kujumlisha 255 7 49 71 30 51. Na namba ya pili ni namba ya Tigo, naye ni alama ya kujumlisha 255 7 10 93 42 47. Kwa watazamaji wetu wote, msisahau kwenda kwenye channel yetu ya YouTube, na mkifika YouTube andika DR Kalika wa Kalika. Baada ya hapo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Wote karibuni sana, karibuni sana na mengine mengi. Nilikuambia hizi ni nauli zako, unaruhusiwa kuchukua.
Dokta, zangu zote hizo?
Chukua Zote, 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 zote chukua.
Jamani, siamini.
Hongera sana.
Asante sana dokta.
Zote chukua, uliomba nauli na umepewa nauli.
Asante dokta.
Nilikuambia nina pete za ajabu na ndege wangu kazi yake ni kuthibitisha.
Nimeshuhudia.
Alikuwa anataka kushuhudia haya yaliyotokea.
Nimeshuhudia dokta.
Asante sana na kutakia kila la heri. Amen.